Kutokana na changamoto za ulezi, Selina Wakwabi aliamua kuuza njugu akiwa nyumbani kwake. Kilo 2 za njugu zilimjenga na kumpa akili ya kuanzisha kampuni yake ya usindikaji katika kaunti ya Kajiado. Sasa anaunda na kuuza siagi ya njugu, korosho na simsim ambazo zinamfaidisha yeye pamoja na jamii yake. Mwanahabari wetu Caroline Kimwele alitangamana naye na anasimulia mchakato mzima wa jinsi anavyoongeza thamani ya nafaka hizi. Hii hapa taarifa kamili.
Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo Selina Owakwabi anaunda kutokana na kuongeza thamani ya njugu, korosho na simsim. Katika kampuni hii yake ya Ark Peanuts ambayo aliianzisha baada ya kupata faida kutokana na kilo 2 za njugu, tunamkuta yeye pamoja na wafanyakazi wake wakiwa tayari kuanza kazi ya usindikaji wa njugu.
Tunamwangazia dada ama ukipenda Selina Owakwabi, na anatuelezea mchakato mzima wa usindikaji wa njugu hizi na ambapo ataweza kutengeneza peanut butter. Karibu mpenzi mtazamaji.
Tunaponunua njugu huwa zinafika hapa kama hazijachaguliwa. Kwa hivyo step ya kwanza ni kuchagua hizo njugu. Tunatoa zile ambazo zimeoza, tunatoa zile ambazo hazijakomaa vizuri, tunajua kuziangalia. So tunaziondoa, tunabaki na njugu ambazo ziko kubwa na ziko healthy.
Baada ya kuzidondoa ama kuchagua zilizo safi, wanaweka katika mashine maalum kwa ajili ya kuzikaanga.
Hizo ambazo ni nzuri, mara kwa mara moja tunaziingisha kwa hii mashini. Hii mashini ni roaster. Hapa ndio tunafanya step ya kwanza, tunakausha hizo njugu kwa jinsi healthy, kwa sababu hakuna mafuta tunatumia, hakuna additives tunatumia. Tunakausha hizo njugu ndani ya hii mashini yangu. Iko on saizi, iko moto sana, tunaweza shindwa kuifungua, lakini inapikika hapo kwa muda wa saa 1, saa 2, inategemea ni kilo ngapi ziko ndani ya hiyo mashini.
Hatua inayofuata ni kuzitoa njugu hizo maganda kabla ya kusaga ili ziwe siagi.
Hii ndio mashini ya kutoa maganda, kwa kimombo inaitwa decorticator, ndio hii. So tunawasha mashini for about 5 seconds, alafu tunatia njugu ndani ya hii funnel, alafu zinaingia hapa ndani, zinafanya hiyo process ya kutoa maganda. Zikitokea pale chini hazina maganda.
Okay.
Zikitoka pale chini tunazikusanya kwa ndoo ama beseni, alafu tunazirudisha tena kwa uteo, tuchague mara nyingine.
Sasa mnachagua.
Manake hizi njugu ukiziangalia hivi zikiwa mbichi zaweza kaa ni kama ziko sawa, lakini zikishaiva na zikipitia kwa hii mashine zikivunjika katikati, unaona kwamba katikati ilikuwa imeoza.
Njugu sasa zimeshakwisha kuongezwa thamani na kuwa siagi ambayo ina uwezo wa kukaa hadi miezi 6 bila kuharibika. Ila kulingana na Selina, sharti usafi uzingatiwe wakati wa kuhifadhi siagi hiyo ili kuzuia kuharibika. Kando na siagi ya njugu, Selina vilevile anaunda siagi ya korosho na simsim na pia anaunda ufuta za maumbo tofauti kwa kutumia mashine nyingine maalum.
Hapa tutatengeneza korosho, njugu korosho, na tuko na njugu korosho, tuko na za kula njugu zimekaushwa, na pia tuko na siagi ya korosho, ndio cashew butter.
Siagi ya korosho.
Alafu pia tuko na sasa njugu kaanga roasted iliyokaushwa tu, twazila hivyo. Alafu pia tuko na simsim, ufuta. Sasa sisi simsim tuko na siagi yake pia, na tuko na zile biskuti, zile ufuta ambazo ziko na sukari.
Selina hata hivyo anahifadhi mazingira kwa kutenga maganda na uchafu wa nafaka hizi kama chakula cha wanyama kama vile kuku. Na kama anavyoshauri Selina, ni muhimu kuzingatia usafi wa hali ya juu katika biashara hii ili kukinga afya ya wateja wako. Caroline Kimwele, KUTV.